Moja ya kitu ambacho kinakubali kwa deriv sana ni CRT. Naomba unielewe hapo. Kitu ambacho kinakubali sana kwa deriv ni CRT mode. Yaani mode of trading ya CRT kwa deriv inakubali mno. Ukitaka kumtandika huyu jamaa, anza kuvizia hicho kitu. Yaani CRT kwa deriv inakubali mno. Na nadhani nimeelewa hapo na kila mmoja anaelewa CRT ni nini. Sasa ukija kuangalia katika hii point utakuja kugundua kwamba huyu jamaa alitengeneza bullish candle. Huyu jamaa alitengeneza bullish candle, akatengeneza ambayo bullish candle yenyewe akatengeneza hizi, akazitengeneza zikawa tunasemaga ni morning star ambazo amezitengeneza hapa ni morning star, lakini candlestick ambayo ilitakiwa i approve upward move ikaja ikafunga inside bullish move, yani ikaja ikafunga ndani ya bullish move hapa, akafunga ndani, yani alienda juu kidogo akavunja pale kiasi kwamba ameprove kwamba CRT mode ina exist. Yani alikuja akaivunja kidogo, alafu akaja akafunga ile body candlestick akaifunga ndani ya candlestick ya bullish, ambayo time frame ambayo huwa tunaiangalia sana kwa CRT ni day 1 pamoja na time frame ya 4 hour. Naeleweka hapo ndugu yangu Filimon? Unanipata?
Ndio.
So
Eh, nakupata.
katika mazingira hayo tunakuja kuona kwamba baada ya kufunga ndani anakuja kutuambia kwamba kwa sababu tunasemaga entry inakuwa inapatikana ndani ya ile ile candle ambayo ameifunga ndani. Manake it means kwa sababu ile ni ndefu, it means hapa katikati at the middle of that candlestick, manake kutakuwa na liquidity inside that candle kwenye time frame ya chini, either inaweza ikawa in between au katika robo tatu ya hiyo candle kutakuwa na liquidity ambayo inakwambia sasa entry yako, kwa sababu CRT imeshakubali, basi entry yako itakuwa kwenye liquidity fulani. Sasa hizo liquidity tunaenda kuzitafuta kwenye time frame ya chini. Ndo maana nikasema huyu jamaa ilipaswa kuanzia mida ya saa ngapi? Kwenye mida ya saa 9 uwe ndani, kwa sababu mpaka katika hili eneo inawezekana alifungukia katika maeneo fulani hapa, akashuka akafanyaje, whatever, lakini namuona kwamba ulipaswa kuwa ndani, ambapo inatakiwa umsukume mpaka katika hili eneo, na kuna probability ya kufika hapa au kutoboa kabisa, ingawa CRT inakwambia kwamba TP yako kama uliingilia katika hili eneo iwe katika hii point hapa hapa. Na naeleweka hapo ndugu yangu Filimon?
Ndio.
Then sasa ukija kwenye time frame, naomba ni violate time frame coordination. Wale ambao mmeza hicho kitu, naomba mtanisamea hapo. Nakuja kwenye time frame ya 4 hour kuja kuangalia orientation ya candlestick imekaaje katika hii point. Nakuja kwenye time frame hii ya 4 hour, anakuja kuniambia hiki kitu hapa katika hii point. Katika point hii nakuja kuangalia kwamba hapa ameniachia kwamba hii ndo ilikuwa ni ile bullish candle ya day 1 imeanzia hapa. Sawa sawa. Then katika hii point nakuja kuangalia ndani ameniachia liquidity ambayo liquidity yenyewe ni hii hapa hapa. Ndo maana nakuja kukuambia kwamba ulipaswa kuwa ndani. Kuna mtu ametufungulia mziki, tafadhali ndugu yangu, tuheshimu kidogo, tuheshimu kidogo, maana utajikuta huko nje. Then now, sasa katika mazingira haya, katika hili eneo utakuja kuangalia kwamba unakuja kuona kwamba hapa amekuachia hii breaker hii, pasi na shaka ndo amekuja kuiretest hii breaker katika hii point. Alright, amekuja kureact hii breaker. Kwa wewe hapa ndo palikuwa entry yako hapa katika hii breaker hapa, ingawa tunasema hii time frame bado ni kubwa, ni time frame ya 4 hour ambayo kwenye entry kidogo inaweza ikawa shida. Kwa hiyo sisi tutaondoka na hii breaker block kuanzia hapo mpaka katika hii point hapa, mpaka katika hii point tunaondoka nayo kwa sababu ipo ndani ya candlestick ya day 1 ambayo ndiyo iliyotuanzishia safari ya kwenda kwenye nini, CRT mode. Sawa sawa. Tuje kwenye time frame ya 30 minute hapo na resume time frame coordination. Alright? Naeleweka hapo ndugu yangu?
Ndio.
Kwa ukija kwenye time frame hii inakuonyesha kwamba ukija kulikuwa na breaker, alafu breaker yenyewe ndani yake alikuwa ameshakuachia Hapa alikuwa ameshavunja katika hii point hapa, ameshavunja, then amekuachia liquidity katika hii point, ndugu yangu, hapa katika hii point. Then manake hii entry yako ndio ilikuwa entry ya kusell na stop loss yako ilipaswa kuwa hapa. Then hii market unachokisubiria ni nini? Ni hii market ivunje tu katika hii point uendelee. Yaani wewe umeingia hapa unasubiri kuvunja naye tu hapa, kwamba akivunja hapa napumua kwamba entry yangu sasa ipo katika mazingira salama ya kwenda naye wapi? Kwenda naye katika hii point. Kwa hiyo TP yangu inakuwa hapa. Niko pamoja na wewe?
Sawa.
Kwa wewe entry yako ilipaswa kuwa hapa. Yaani kama umeingilia hapa uko vizuri. Na kuna mwingine aliingilia hapa ingawa market imekuja imevuta, lakini bado tumaini letu ni kuja hapa. Ndio maana ya market tunasema ni kama mawimbi. Inaenda juu, inaenda, inahitaji uvumilivu kidogo. Ukiwa hauna uvumilivu unaweza ukacheka imeenda tu kidogo unasema ai itarudi, natoka. Unatoka ndo inaenda katika point fulani ambayo ulikuwa unaitaka. Kwa hapa tunaenda katika hii point hapa, inampasa huyu jamaa aje hapa. Nimeeleweka hapo?
Sawa.
Huyu alikuwa ni Vimia. Ni Vimia. Haina haja ya kwenda chini zaidi. Mwenye nyingine?
10 first.
Naam.
Voltage 10 first.
Jamaa yangu sauti yako iko chini, sikusikii sana. Ongeza kidogo au sogelea simu yako.
Voltage 10 first.
10 nini?
First.
Ah, 10 1 second.
Ya.
Okay. 10 1 second. Huyu ni 10 1 second. Huyu hapa. Ay, 10 1 second tuje huku huku. 10 1 second leo anachotuambia leo ni kwamba yeye alichotutengenezea ni hiki hapa, ni kwamba ameshavunja katika hii point, ameshavunja kwa sababu alifunga nje, yani alifunga nje na hiki na hii zone alifunga nje hapa, naona hiki alifunga nje, sawa sawa. Lakini katika kufunga kwake nje amekuja kufanya rejection ndani, ambacho inside rejection candle tutaangalia, je, hii candle hii ambayo ameitengeneza hii, kwa wale ambao mnatengeneza breakout and rejection mtakuwa mnanielewa hapo ni nini. Je, ndani ya hii candle kwenye time frame za chini, kwa sababu haituambii chochote hapa zaidi zaidi, inaweza ikatuambia kwamba labda alikuja kulitest katika haya mazingira hapa, kwa sababu alifunga nje na hii kwamba ili aendelee kwenda juu. Lakini je, kwenye time frame za chini anaturuhusu kubearish au kwenda juu? Kwa sababu hii time frame inatuambia kwa sababu alifunga juu ya hii, anaweza akaendelea kuvunja katika hii point. Je, after nini? Baada ya kutupatia nini kwenye time frame za chini? Hii time frame inatuambia hiki ambacho tunakiona hapa. Je, baada ya kufanya hii rejection hakuna liquidity zote ambazo ameziacha hapa kwamba aje arudi tena chini alafu ndo aende juu au tuende naye juu mazima? Ndio kitu ambacho tunatakiwa kujiuliza hapa. Kwa hiyo time frame ya day 1 inatuambia hiyo, inatuacha dilema katika hivyo vitu viwili. Then tunaamua sasa kuja kwenye time frame ya 4 hour. Je, inatuambia nini? Inatuambia nini time frame ya 4 hour? Time frame ya 4 hour inatupa vitu viwili vya nguvu. Vitu viwili vya nguvu. Time frame ya 4 hour inatuambia kwamba time frame ya 4 hour inatuambia kwamba time frame ya 4 hour inatuambia kitu hiki. Kitu inachotuambia ndugu yangu uliyeniuliza ni Shadrack Kejo hapo nadhani inayotuambia, naomba nifute hiki ili isitupe kelele nyingi na hii sawa sawa. Time frame ya 4 hour inatuambia kwamba huyu jamaa alitengeneza liquidity mbili, alitengeneza sorry, liquidity tatu, alafu zote akaja akazi clear. Angalia hapa, alitengeneza, naomba nitumie hiki kibrush. Alitumia hii liquidity, alitengeneza hii liquidity hii, akatengeneza hii liquidity hapa, sawa sawa, akatengeneza hii liquidity hii, sawa sawa, na nyingine ya nne ni hii huku, alafu zote akazivunja chini.
Kwa it means what? Kuna liquidity ambayo zilikuwa ni bullish liquidity na bearish liquidity ziko ndani. Maana yake nini? Ili aende juu inabidi avunje hii liquidity ya mwisho hii hapa, ambayo hii ni bearish liquidity ambayo sasa hivi nakwambia sell now. Hii inakwambia sell now hii. Maana yake nini? Na ndio maana nilisema kuna watu wapo sokoni hawaelewi maana ya stop loss sokoni. Stop loss sokoni ipo kwa ajili ya kukwambia kwamba ikivunjwa, ikifikiwa ikawa heated, manake it means market haitaenda upande wako once again, itaendelea kwenda upande mwingine. Yaani kwa mfano hii liquidity hapa inaniambia I have to sell it, kwamba hii market ni bearish kwa kwenda wapi? Chini katika hili eneo. Hata say TP yangu itengenezwe kwa kutumia hii liquidity ambayo ni flip hapa, na ameniachia void kubwa hapa, ndo patakuwa na TP yangu hapa juu katika hili eneo, kwamba hii ndo TP yangu hapa, na stop loss yangu nimeiweka hapa kwa sababu imetengenezwa liquidity iliyonifanya mimi niingie ni hii hapa katika hii point, hii candle hapa katika hii candle ndio inayonifanyia kwamba ni sell, inaniambia sell now. Kwa kabla hatujaenda juu, inatakiwa hii market ije kwanza huku chini, then iende wapi? Iende juu. Na kabla haijaenda kama itatokea kwamba kabla haijaenda chini ikavunja, basi itakuwa imechukua SL yangu, nitakuwa naangalia namna ya kutafuta buy entry once again, kwa sababu itakuwa imesha confirm upward move. Shadrack Kejo, tuko pamoja na wewe.
Ya, hapo nakupata. Nakupata.
Then inakuja kwenye time frame ya 30 minute. Kwenye time frame ya 30 minute inaniambia nini? Time frame ya 30 minute inaniambia ulichokuwa unakisema ni sawa, ni sahihi. Sawa sawa, ni sahihi, licha ya kwamba inakuwa ina modify. Hasa hapo kuna kuachwa, hata ukiachwa usilie, sawa sawa, kwa sababu kilichokufanya uachwe wewe ni kwa sababu ya umaskini ulionao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaingia hapa ana risk chote hiki, yaani hii stop loss yake yote inakuwa hii yote ni stop loss, kwa sababu wewe hela yako haiwezi ku afford hii stop loss, ni kubwa mno. Wewe unasema ah, mimi kwa sababu hii ni 30 minute niingilie liquidity engineering hapa, then hii market ijivute kwanza kidogo juu katika hii point, ijivute kidogo juu ndo niingie, lakini kuna possibility ya wewe kuachwa na huyu akaenda nayo hii market. Sawa sawa, wewe utakuwa umepunguza risk kwa sababu si kimtaji chako ni changama, ni kidogo. Umenielewa hapo? Kwamba ameshavunja hapa, ameshavunja katika hii point, sasa mimi nitakuja kuingilia hii kama liquidity engineering, na mkabala wa liquidity engineering kuna FVG, kwa hiyo hii itanibeba sawa sawa. Kwa hiyo mimi naingilia katika hii point, kimtaji changu ni cha nyanya chungu kile, na nataka kwenda naye wapi? Kwenda naye chini. V10 one second, nimemaliza. Nipe nyingine. Kama hakuna nyingine, mniambie niendelee na mimi kukomaa hapo, ni generate angalau dola 10 ya mezani, nisije nikaachwa. Na nikiachwa nina kasura kabovu kabovu kidogo, naweza nikashindwa kupata mwingine. Naogopa kuachwa.
Bomu 1,000.
Naam.
Bomu 1,000.
Sauti yako inakwaruza ndugu yangu. Unasema?
Bomu 1,000, bomu 1,000.
Boom 1,000. Boom 1,000. Boom, boom. Have to boom out. Boom 1,000. Boomalization of boom. Twende boom 1,000. Boom huyo hapa boom. Boom. Huyo hapa. Boom 1,000. Boom tuanzie huku huku huku. Huyu boom. Huyu boom. Naogopaga sana kusell boom, kusell boom. Napendaga nipate setup za kubuy. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mroho kidogo, nataka nipate hela. Na napenda sana kwenda na spike. Niwe naenda na spike. Napenda sana hicho kitu. Kwa hiyo clash huwa napenda sana kuzisell. Yaani nikikuta zina sell structure napenda kwa sababu zinakuwa zinakupa hela nzuri. Lakini huyu boom bwana alikupa structure nzuri sana. Alikupa kwamba amebreak katika hii point, amebreak katika point hii, sawa sawa, amesha break hapa.
Sawa sawa, alibreak hapa na hii structure alikupa ya kuja kurudi nayo katika hii point, kwa sababu alikuja kuclear hizi liquidity. Hizi tunasema ni created liquidity ambazo zinatakiwa ziwe cleared. Kwa hii movement aliyokuwa anaenda ilikuwa ni very tight move, ni tight, ni move ambayo ni mbovu sana, ambaye alikuwa anatengeneza liquidity huku, tunasema ni buy side liquidity ambazo alikuwa anazitengeneza hizi ambazo zinatakiwa kuwa cleared. So katika hili eneo unakuja kuona kwamba katika hii point anakutengenezea liquidity hii hapa, amebreak, anakutengeneza breaker block, lakini ndani yake anakuja kuacha FVG kubwa katika hii point kubwa kabisa hapa, katika point hii katikati hapa anakuachia ile FVG hapa, then anakuja kuigusa. Then ni nini ambacho tunakiona kwamba anaweza akakifanya huyu jamani? Kurudi huku chini, aidha kuvunja kabisa, kuendelea kwenda huku chini, kwa sababu amekuja kurudi kwenye particular liquidity, na liquidity yenyewe imetengenezwa katika eneo sahihi, kwa sababu lipo ndani ya hii ambayo tunasema ni support zone. Hii tunasema ni supply ambayo ameitengeneza, ambayo inatakiwa afanye pivot ya kuja huku chini. Winie, tuko pamoja?
Yes.
Then now katika hii point tunakuja kuona kwamba ametupa hiyo, lakini entry yetu ilitakiwa mpaka sasa hivi tuwe ndani. Tuwe ndani wapi? Kuanzia katika hii point hapa, kwa namna alivyokaa hapa chini kuna double top hapa. Kama sio time frame ya 4 hour, basi ni kwenye 30 minute ana double top hapa, na inside double top alikuwa ameshatupa liquidity, yani double top inakuja kuwa formed inside FVG ya time frame ya day 1, alafu kwenye hiyo hiyo FVG kuna supply zone ambayo inatuambia kwamba ni strongly. Kumbuka tunapokuwa tuna trade hawa wakina boom na wakina volatility, hawa wakina volatility wa DERIV, huwa hatuna base only in technical form, hakunaga masuala ya fundamental huku. Yaani ukichemka technical form basi umechemka kila kitu, hakuna kitu kingine ambacho utakipata hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hiki double top ilifanyika sehemu sahihi kabisa ambayo ilikuwa ni ndani ya FVG ya day 1, alafu ndani ya supply ya day 1. Kwa hiyo nilikuwa na vitu kama vitatu. Nilikuwa na supply ambayo imetengenezwa na hiki kitu, nikawa na FVG in liquidity form, nikawa na market structure kwenye liquidity na kwenye supply zone. Kwa hiyo nilikuwa na confluence zaidi ya tatu ambazo ninazo hapa. Nakuja kwenye time frame ya 4 hour. Hivi mnanielewa nyewe majamaa?
Ndio, tunakupata.
Kama unielewi labda una mapepo. Haya. Ukija hapa ndo hichi kidouble top nilikuwa nakiongea hapa hiki. Sawa sawa. Kwa wewe ulipaswa kuingia hapa, na uzuri kwenye first top, kwenye top ya kwanza alikuachia kitu ambacho ni spinning top. Hii hapa spinning top hapa kwenye time frame ya 4 hour. Maana it means kwenye time frame ya 30 minute ambayo ni coordinate ya 4 hour, ya 4 hour alikuachia kitu kizuri zaidi. Hii ni spinning top ambayo amekuachia hapa. Pasi na shaka kwenye time frame ambayo ni ya 30 minute amekuachia kitu kizuri zaidi. Tunamuona kwamba ataendelea kuserereka kwenda chini. Tunakuja kwenye time frame ya 30. Yaani ilitakiwa uwe ndani Winie. Yaani ndani ulitakiwa sasa hivi mpaka sasa hivi uwe ndani katika hili eneo. Uwe ndani. Alright? Uwe ndani katika hii point. Katika point hii. Unakuja kuangalia kwamba ni kweli, manake kwenye time frame ya 30 minute hii ndio ilikuwa entry yangu. Stop loss ilitakiwa kuwa hapa. Akameenda ametengeneza hii kama liquidity, ameenda mpaka kwenye liquidity ya juu tena kuirudia, lakini stop loss yangu asingeifikia. Otherwise kuna watu wengine wanasemaga weka stop loss juu kidogo ya ile top, manake ningeiweka juu kidogo hapo, hata asingeifikia, hata ingekuwa exact asingeifikia kwa sababu amerudi vizuri. Na kuna mwingine amerudi kwa kuona hivi triple top hapa, ameingia hapa, ameona top ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaingia hapa kaberishi, kwa sababu zilikuwa zinaenda zinashuka chini, haziendi kwa kupanda juu, kwa ameingia hapo. Na kuna mwingine amekosa sana entry zote hizo, amekosa kabisa, amekosa. Amekuja kuangalia kwamba huku chini amenitengenezea hizi liquidity ziko hapa, alivunja hapa akaja karudi kuchukua hizi liquidity ndani amechukua. Na kuna mwingine yani market huwa inatembea inatengeneza entry nyingi, kila inapoenda inatengeneza entry. Ni wewe tu kiherehere chako cha kwanza kuingilia kama hapa. Ukiingilia kama hapa ikikutandika, unaweza ukajikuta upo kwenye right direction lakini at wrong entry. Yaani wewe Wenzio wanaondoka saa 6, wewe unakuja kuondoka saa 11, alafu unaondokea mazingira yale yale. Lazima mtatofautiana, mtapigwa. So katika mazingira haya unakuja kuangalia kwamba alivunja tena once again hapa, then anakuja kuchukua liquidity tena zingine huku ndani, huku ndani huku amechukua, then ameenda. Sasa hapa sasa hivi unakuja kuangalia kwamba sitakiwi kuingia kwa sababu tayari ameshaniachia hapa, na liquidity ambayo ameniachia hapa manake iko katika hii point. Manake kama atarudi, kama hatarudi inshallah, kama atarudi manake arudi huku afanye hiki kitu aende. Direction najua ni kwenda chini. Kwa mimi ninachojua ni kutafuta entry za kusell kwenye strong direction ya ambayo nimeipata kwenye time frame ya 4 hour na day 1. Nimemaliza. Nyingine au swali au nyingine?
Mara nyingi waga naingilia kwenye entry ya 30 na 15 ingawa zinanichapaga chapaga sana. Hivi inakuwa zuri ya kuingilia nanili entry ya kutradia zuri nanili ni nzuri time frame gani?
Time frame ya kuingilia huwa inategemea, sawa sawa, inategemea nini? Inategemea kwanza mtaji wako, alafu kitu cha kingine cha pili confirmation entry yako. Kuna kitu nilikifundisha, kama hujaangalia kaangalia kwenye YouTube yangu pale, kuna kitu nimewekea time frame coordination, utambuzi wa time frame. Sawa sawa. Entry time frame inaanzia kwenye time frame ya 1 hour kushuka chini, kuanzia kwenye time frame ya 1 hour kupanda juu, tunasema ni hizo ni directional time frame zinazokuonyesha kwamba market itakuwa inaenda wapi. Nataka kuingilia kwenye time frame ya chini kuanzia kwenye time frame, yani kuanzia, yani tunasema time frame inayotenganisha time frame, higher time frame na lower time frame, tunasema a middle time frame ni time frame ya 1 hour. Hiyo inatenganisha ndogo na kubwa, tunasema ni middle time frame ya 1 hour. Haitaki kuingilia wala haitaki kuangalia kwamba direction ni nini, yani hiyo inakutenganishia kwamba hii ni ndogo, hii ni namna fulani. Kwa hiyo kuanzia kwenye time frame ya 1 hour kwenda juu, kuanzia kwenye time frame ya 1 hour, 4 hour, 8 hour, day 1, huko tunasema ni directional time frame, inakuonyesha direction. Lakini kuanzia kwenye time frame ya 30 minute, dakika 15, dakika 5, 1 minute, zote huwa tunazitumia kama entry. Inategemea wewe confirmation zako unazifanyia nini. Yaani wewe unachotaka kuconfirm, una confirm nini? Yaani unatakiwa uone nini ili uingie. Sawa sawa. Nikukaribishe masterclass ndugu yangu wewe nani Filimon.
Sawa, sawa, sawa.
Filimon, njoo masterclass kule usome vitu fulani fulani. Baada ya hapo ukiridhika utatoka, utaondoka. Sawa sawa eh? Nadhani niishie hapo, then nikiishia hapo itakuwa vizuri sana kwa sababu nitakuwa nimebaki na nguvu kidogo angalau ya kutrade mwenyewe, nisije nikamalizia nguvu hapa.
Sawa, sawa.
Niwatakie asubuhi njema.
Sawa, kwako pia.
Haya, pamoja.